Bana Lolilo, watu wengi wanafahamu kwamba ulikuwa ulienda Tanzania kufanya kazi. Sasa maswali yangu tunataka tuzungumze kuhusiana na kazi. Kama sio siri, ni kazi gani ambayo ulikuwa ukienda kuifanya huko Tanzania?
Nimekuwa nimeenda kufanya kazi, kumalizia kazi kwa sababu kipande kikubwa kimefanywa na producer wangu Peniel on the beat.
Peniel, okay.
Ametengeneza nyimbo na kunirekodi na kila kitu, lakini nikaenda kumalizia Wasafi kwa Lizer Classic.
Okay.
Unajua wote ni maproducer wangu, nimeanza na Lizer na hivi niko na Peniel on the beat.
Na Peniel, okay.
Audio nikafanya Wasafi, video nikafanya na Wajue video.
Okay.
Wanafanya sinema, wanacheza, wanafanya mambo mengi tu.
Okay.
Na nimefurahi nimemaliza hiyo kazi, nikapata fursa ya kufanya na media tour, nikaenda kwenye radio chache kumaliza vile vile, nikafanya collab ya Mungu akasaidia.
Okay.
Na
Ya, kama sio siri, hiyo collab ni collab ipi ambayo umeifanya?
nimefanya collab tatu, si moja.
Okay,
Nimefanya collab tatu, wasanii wawili wanaume na msanii mmoja mwanamke.
wasanii gani hao?
Surprise. Kama kawaida, unajua mimi ni mtu wa masurprise sana. Na nilipofika hapa nikasema acha nimuite producer wangu kwanza, nimuoneshe kazi gisi imetoka, sababu mtu wangu wa karibu sana.
Okay. Okay. Okay.
Yep.
Ya, pamoja na yote, kazi ambayo unaenda kuifanya ni kazi gani ambayo unaitarajia kuiachia hivi karibuni?
Taachia kazi inaitwa Romeo and Juliet, audio na video itakuwa tarehe 10 nyuma Ramadhani.
Okay.
Kwenye laidi ikiisha vile tarehe 10 sasa tunaachia kitu.
Okay. Unategemea video hiyo ambayo umeenda kuileta huko Tanzania ambayo unaenda kuifanya na hiyo kazi ambayo unaenda kuifanya itakuwa nafasi gani hapa Bujumbura kwa muziki wa sasa ambao upo?
Nafurahi sana.
Okay.
Nafurahi sana kwa hilo swali unaloniuliza. Nafikiri kweli hapa nyumbani tunafanya kazi nzuri. Tunafanya audio nzuri, video nzuri vile vile. Wasanii hapa nyumbani tunajituma kweli. Lakini tutembee tuone nje wanatumika aje, kazi yao wanaichukulia aje. Eske kazi yao kweli wanaipa valere kama gisi tunaipa sisi, au level yenye wamefika eko kwa sasa ndo level yenye tuko eko, tupanue uwanja, inaweza kuwa vizuri zaidi.
Okay.
Nafikiri kazi nimefanya mimi, nimeshafanya video nyingi sana. Huu hapa nyumbani wananiita king wa video.
Okay.
Kuitwa king wa video, lakini nimefika pale nimeona sijawahi kufanya kazi hata moja nzima. Nimeona kazi zote nimefanya ni za kitoto. Nimefanyiwa video, sijui kama kuna video nyingine nimeshagafanya kama ile. Na ndo naitwa king wa video.
Okay.
Nashukuru sana.
Ulipofika Tanzania ulikutana ni wasanii gani wa Burundi ambao tayari kule wana jina angalau basi kiduchu?
Wapi Tanzania?
Yeah.
Hakuna. Hakuna msanii hata mmoja mzima anajulikana TZ. Bali dhamani kidogo kidogo na ndo kidogo Kidumu. Kidumu na Kidumu wenyewe wanajua ni Mkenya, si Mrundi.
Okay.
Si ndo tunajua ni Mrundi, lakini wenyewe wanajua Mkenya. Sasa kusema eti kuna kazi kuna wasanii wenye tuko nao international, hakuna wasanii. Ndio maana naambia wasanii wenzangu tufanye kazi. Tufanye kazi. Mimi ndo Lolilo mwenyewe. Nimefika naambia, kweli wewe ndo Lolilo aliyeimba na Diamond. Okay. Lakini unasikia kama hakuna. Naweza kuwa nasema uongo.
Kwa hiyo nashindwa kuelewa inakuwaje wasanii ambao tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki alafu hakuna hata msanii mmoja ambaye tuseme labda kidogo ana angalau ya jina basi angalau kidogo. Inakuwaje hiyo kitu?
Kwani mtu kuwa na jina ni aje? Msanii kuwa na jina nafikiri ni pale unapopita sehemu watu wote wanashtuka, wanashangaa, au ukikaa kwenye radio unasikia nyimbo yako imepita mara mbili mara tatu.
Okay.
Au umekaa, sorry, au umekaa mtu anakuja na hey, vipi salama, heshima zako mzee. Sijawahi kusikia msanii hata umoja anapigwa Burundi zaidi ya Kidumu.
Okay.
Na Kidumu wanajua Mkenya si Mrundi. Alafu kitu kingine kikubwa, nimegundua mambo mengi sana.
Okay.
Kusema tutoboe East African, tujulikane na sisi tuwe kama wengine, inafaa tu change mambo mengi sana.
Kama gisi muongelea kweli Kidumu na penyewe wanamjua zamani. Ameimba na Lady Jaydee, yeah. Ndio kama gisi Lolilo ameimba na Diamond, ameimba na Alikiba. Nini unaona kikizazi kipya kinajulikana sana kule Diamond, Alikiba nini, Lady Jaydee wa zamani.
Okay.
Lolilo kweli wanamzungumzia Lolilo na jina kweli nazungumziwa, lakini sioni East African wasanii wanaojulikana wengine zaidi ya Kidumu kidogo na mimi.
Okay. Okay.
Yep.